Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ina thamani kubwa sana, ina upana mkubwa sana, ina uzuri ambao hauelezeki, thamani yake haielezeki. Macho ya mwanadamu hayajawahi kuona uzuri wake, masikio hayajawahi kusikia, wala akili haijawahi kufikiria uzuri wa pepo. Lakini kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya watu wakifanya matendo fulani wanaona kwamba matendo haya itakuwa ni sababu ya wao kuingia peponi, na wengine wakaacha kufanya matendo mengine kwa kuona haya walioyafanya yatosha kuwapeleka peponi, na wengine wakayaendea mabaya kuona yale mazuri walioyafanya yatawasaidia katika wao kuingia peponi. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lan yudkhila ahada amaluhu aljanna, hazitomuingiza mmoja wenu amali zake katika pepo, hayatomuingiza mmoja wenu matendo yake mema anayoyafanya katika pepo. Qalu, wakasema wale maswahaba, wala anta ya Rasulallah, hata wewe mjumbe wa Allah pia hutoingia peponi kwa ajili ya matendo yako. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wala ana, hapana, hata mimi pia sitoingia peponi kwa matendo yangu, illa an yataghammadiyani Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anifunike bifadli wa rahmati, kwa fadhila zake na rehema zake. Hizi ndio zitakazoniingiza peponi. Fasaddidu, basi tekelezeni, wakaribu, najikaribisheni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotuhakikishia ya kwamba thamani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hailingani kabisa na matendo yetu. Sisi tutaingia peponi kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tunachotakiwa ni kutekeleza na kujikaribisha. Kila tuliloamrishwa tulitekeleze kwa inavyotakiwa, na tukajikaribishe katika kila mambo ya kheri ili kuikimbilia pepo, na kila lile tulilokatazwa basi si tujiweke nalo kando ili kuikimbilia pepo ya Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake atuingize katika pepo zake za juu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.